Na Simba tuko hapa kwa ajili ya tamasha kubwa la Simba Day na imefanyika. Kuna watu wengi nje ya uwanja wamenunua jezi, wamevaa jezi mpya za Simba na tumeona nyekundu, nyeupe na bluu ndio ambayo imetadadi maeneo haya. Kwa hiyo we are happy, tuna timu nzuri, tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Wiki ijayo tutakuwa Zanzibar kwa ajili ya mechi ya sisi mechi ya tunazungumzia dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga pale New Amaan Complex, na tupo tayari kupambana.
Mko tayari kupambana? Kuna mtu kaniambia Simba wanaingia kama underdog kwenye mechi hii.
Hapana wewe. Sisi hatutoka hadi mechi ya mwisho ya Ngao Jamii, dabi ya Kariakoo pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mwenzetu ameshangilia draw, hujaona?
Uliona?
Sasa nani anaingia kama underdog? Wao ndio wanaingia kama underdog, sio sisi.
Dr. Mo, Simba imesajili wachezaji wachache sana msimu huu. Siri ni nini?
Siri ni maboresho madogo ambayo yana tija. Sio yani sio kusajili tu, umesajili nini? Maboresho madogo yanayohitaji uhitaji sahihi wa klabu ndio tumeangalia. Ukiangalia timu yetu msimu uliopita tulianza vibaya kwa dirisha kubwa la usajili, lakini dirisha dogo tukafanya vizuri, maboresho ya hapa na pale, then tukaja kwenye dirisha dogo ambalo limetupa matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Maanake hapata kuwa na haja ya kusajili wachezaji wengi sana ambao hawana tija, ndio maana unaona tumesajili wachezaji wachache.
Tunaenda kutazama Simba leo. Kuna surprise yoyote tunaitarajia?
Kubwa sana, moja moja surprise. Yes, tegemea surprise. Jayrutty mdhamini wa jezi atakuwa surprise kubwa, lakini management ya klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Simba pia utakuwa surprise kubwa siku ya leo. Tuingie ndani tusherehekee sherehe za Simba Day, kuadhimishwa miaka 90 kwa Simba Day, lakini tusisahau kununua jezi original zinazozalishwa na Jayrutty ili timu yetu iweze kupata original. Wale wote ambao wananunua jezi feki tuwakemee kwa nguvu ili timu yetu ipate mapato.
Kuna mtu akasema huo uzi wa nje huo.
Uzi umetoka Spain. Yaani sio nje, maana yake nje umetoka Spain, Ulaya, sehemu ambako mpira umezaliwa. Yes.
Dr. Mo, ile namba 6 imepostiwa na tajiri kaiposti, lakini kwa upande wa pili wameiposti.
Ndio tunapambana nayo. Lolote linawezekana, unaweza kusikia ngwe Feisal amesaini Simba.
Eh?
Unaweza kusikia ngwe Feisal kasaini Simba.
Wataweka wapi sura zao?
Wanajificha uvunguni.
Shukrani sana.
Kila heri.
Bwana Dr.
Oi.
Mo, kabla hujaondoka.
Yuko geti B ya Yanga, geti B ya Yanga wa Mkapa. Sisi ni tajiri. Tajiri Jayrutty ameamua kutubeba, ameamua kutupa nafasi, tofauti na hawa nyuma mwiko ambao amewashinda kuwapa nafasi. Njoo njoo njoo. Ndugu yangu Meja huyu hapa. Wanalia njaa, wana njaa mbaya. Ndugu yangu nakuokotesha sababu nimeshiba hela.
Eh.
Na kuokotesha wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Najua hauna hela.
Unamkotesha?
Sisi Jayrutty tumeshibisha kwa kazi, kwa kazi ya wana. Wana maisha magumu. Sio mambo zao Simba kwa lia juzi. Sikaonaga. Bora wanalia juu na njaa.
Basi shukrani.
Lakini hii msosi wako leo na chako chako cha leo juu yangu mimi. Hii ni posho tulete mfukoni.
Shukrani. Haya.
Kula na usijali kila kitu utapata.
Walo tiketi sasa.
Mimi hela nayo.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Nimetoka kandaziwa.
Sawa.
Nimetoka kusambaza jezi.
Ila kiukweli umeuheshimisha sana mpira.
Ndio.
Juzi nilikuwa nafanyia mahojiano kwenye kituo kimoja nikasema kwamba hiki wanachokiona watu wanampa hongera sana Jayrutty, lakini kiukweli mchongo wote wewe ndio umeutengeneza. Wanakudharau, wanakutukana, wanakusema vibaya, lakini Dr. Mo kiukweli umewaheshimisha wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba wewe mwizi, wewe tapeli. Leo hii mashabiki wote wa mpira ambao wamefanya wa Simba, wewe ndio umekwenda kuwapa maisha. Yaani wamekwenda kupata pesa ya mpira. Walikuwa wana mitikasi yao na biashara zao. Lakini wewe Dr. Mohamed Hamisi, yaani mimi nakupongeza. Kabla hujafika na nilisema kwamba hiki wanachokipata ma influencer ni kwamba wewe ulitengeneza mchoro ukampata Jayrutty kwa bwana, sisi kama ma influencer, sisi kama mashabiki wa mpira tunatakiwa tupate fedha. Umeelewa? Waliokuwa wanakudharau sasa hivi heshima wanakuletea. Kwa hiyo hongera sana. Umefanya mpira, yani sisi mashabiki wa mpira sasa tuthaminike. Kwa kuanzia hapo nadhani hata kwenye upande wetu Yanga na vilabu vingine wataona. Umeelewa? Hii ni akili yako. Ni mtu pekee ambaye una akili kuliko mashabiki wote. Ila mimi nimekuzidi.
Nashukuru sana.
Ana akili kuliko mashabiki wote.
Lakini mimi nimemzidi.
Wala huyu.
Alichokifanya sio kidogo. Kuwafanya ma-influencer kupata riziki. Kwa sababu hii ilikuwa inaenda kwa watu wengine. Kwa mfano, kuna dhambi gani inapotangazwa jezi ya timu alafu Dr. Mo au Nabii Meja nikapewa mimi nivae? Kwani wanaenda kwa warembo, wanaenda kwa Pasima Misi, Misi na mpira wapi na wapi? Kwa hiyo huyu ameanzisha kwa ma-influencer kuanza kuthaminiwa. Baadaye naamini hivi vilabu vitaona kwamba sisi kama mashabiki tuna nafasi angalau ya hata kuonekana hata kwenye billboard kwenye nini.
Alichokifanya Jayrutty mnatakiwa Yanga mwige.
Hajafanya Jayrutty. Sifa anampa Dr. Mohamed Hamisi. Yaani huyu kaenda kumpa mchoro Jayrutty, Jayrutty kakubali, lakini sifa ya kwanza inaenda kwa Dr. Mo. Si kwa sababu amenipa hela, lakini ndio ukweli wenyewe. Mkifuatilia kwa umakini mtaelewa kwamba ninachokizungumza kina mantiki gani.
Sio kwamba Jayrutty amemuita Dr. Mo. Dr. Mo aliona kuna nafasi kwenye ushabiki wanatakiwa wapate hela, akaenda kumpa yeye huo mchongo. Kwa hiyo alichokifanya Jayrutty sio kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu baada ya kupewa issue akaona ma-influencer wanatakiwa wapate riski. Kwa sababu mtu kama Mo anasafiri mikoa karibia yote kwa gharama zake. Ikitokea yeye anauza jezi, anatangaza jezi za mzabuni, kuna shida gani? Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo wameanzisha wenzetu, na sisi naamini kama Yanga tunaelekea huko.
Na juzi boss kasema akizikuta kwenye godown hata za Yanga anabeba kama ni feki.
Ni jambo zuri sana kwa sababu hawa maharamia wanarudisha nyuma maendeleo. Kwa sababu umeona kitu alichofanya Jayrutty, kaleta mabasi mawili. Unafikia mbele za kuleta vipi kama kitu akimlipi? Sisi upande wetu wa GSM unaona wasajili wachezaji kila kicha. Sasa hela anapata wapi? Kama ambavyo sisi hatununui jezi original. Kama mimi tayari na jezi yangu, kwa sababu leo nimekuja kwa ajili ya kuwacheka hawa nguvu mbili, ndio maana sijavaa mtoko. Lakini kesho nitapendeza kama kawaida. Na mimi ndugu yangu sasa jambo gani?
Umekuja kuwacheka?
Kwani tusiwacheke? Hawana mafanikio kwenye ubingwa, mara tano mfululizo, tumefunga mara sita, usajili wao wa kawaida. Sasa leo mnafikiri nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuwacheka tu.
Eh?
Nimekuja kuwacheka tu. Yaani nilikuwa naangalia Mr Bean nikaona ichekeshi, nimekuja kucheka hapa uwanja wa Uhuru.
Na unaamini utacheka?
Kwani sicheke? Kwani nimeona ndugu yangu nimecheka?
Sio utacheka kwa sababu utakutana na kitu bora.
Hakuna ubora, hakuna ubora. Hawana timu mbaya. Hawana timu mbaya kwa timu nyingine, lakini walikutana na sisi Yanga, sisi tayari kodi yao tushaikamata.
Kwa hiyo Jumatano hakika.
Wako kuwafunga. Sasa sija jambo la kuuliza tena. Yaani swala la kumfunga Simba sio jambo la kuuliza.